Biblia kinakuja moja kwa moja kutoka katika kanisa hili la Lavington SDA Church. Na jinsi tumekuwa nawe katika robo hii tangu tulipoanza, leo tuko katika somo letu la 10 na tunazidi kuingia ndani zaidi kuelewa mafundisho makubwa ambayo yanafunuliwa na mtumishi wa Mungu Petero katika kitabu chake cha Petero wa pili. Kwa hivyo kabla hata sijaieleza mada yetu ya siku ya leo, niko pamoja na walimu ambao tumeandamana nao katika mahala hapa ili tuweze kupata funzo kutoka kwa mtume Petero. Upande wangu kwa mbali kidogo ni mzee wa kanisa huyu, pia ni mwinjilisti, amekita sana katika masuala ya mahubiri ya unabii. Anaitwa mzee James Mugunda, Waswahili wanamuita Yakobo. Pengine ungewasalimu watazamaji.
Asante mtazamaji, hujambo na karibu.
Asante. Huyo ni mzee Mugunda, natoka maeneo ya Mathare North. Anafuatiliwa na ndugu wa karibu sana, naambia Mjaluo Mswahili huyo anaitwa ndugu Edwin Okoth. Jamaa kutoka Mombasani, lakini sasa hivi yupo hapa Nairobi, anaishi, anashiriki katika kanisa la Donholm SDA Church. Pengine ungewasalimia watazamaji.
Mpendwa ndugu mtazamaji, tunakualika pamoja nasi katika kipindi hichi cha Uchambuzi wa Biblia, ikiwa ni ombi letu kwamba Bwana atakufungua macho ya kiroho na hali kadhalika ya kimwili, ili tujue ni yepi aliyokusudia kwetu. Karibu.
Asante sana. Huyo ni ndugu yetu Edwin Okoth. Na karibu na mimi hapa pia ni ndugu wa karibu sana, lakini wa Kisii walimchukua. Siku hizi yuko kule maeneo ya Kisii utampata sana. Naitwa ndugu Masumbuo Mpate Zero. Jamaa, pengine ungesalimia watazamaji.
Asante mwalimu, nashukuru. Hamjambo watazamaji, karibuni katika lesoni ya leo.
Katika siku hii ya leo nadhani mnashangaa, lakini bado nazidi kuvaa viatu vya ndugu yetu Mwalimu Peter Sitati ambaye hatunaye leo. Atakuwa anahudumia washiriki wa kanisa la Eldoret East kule maeneo ya Rift Valley, mabonde la Ufa. Kwa hivyo wale wa Eldoret East tulimtuma na salamu, natumai atazifikisha. Pengine kabla hatujaingia ndani zaidi, Mwalimu Edwin, ungetuongoza kwa ombi ili tusukume ili gurudumu.
Tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu utupendaye kwa haki, tunakuja miguuni pako tena jioni hii ya leo tukiwa na kila sababu ya kulitukuza na kuliinua jina lako, maana wewe ni mwaminifu. Tunakuja miguuni pako tukikuomba msamaha kwa dhambi tulizokutenda katika kuzungumza kwetu, katika mawazo na hata katika tabia. Ukatusamehe na kututakasa na udhalimu wetu, ili ya kwamba katika kikao cha leo tukapate kibali machoni pako. Tunaalika uwepo wako ukapate kuandamana pamoja nasi tangia mwanzo hadi katika mwisho wa kipindi hichi. Mapenzi yako yatimize na kuyadhihirisha. Katika jina la Yesu tunaomba na hata tukiamini, amina.
Amen.
Amina. Asante sana Mwalimu Edwin. Siku ya leo tuko katika somo la 10 na leo tutakuwa tunajifunza kuhusiana na unabii na maandiko. Hasa ndiyo mada ambayo tutakuwa tunaichanganua katika kipindi chetu cha siku ya leo, unabii na maandiko. Na katika swala hili zima Petero anajaribu kutuonyesha maandiko na unabii jinsi yamekatibiwa katika maandiko na jinsi katika Biblia samahani, na jinsi yanaleta ule uaminifu fulani na yanajenga mada fulani kwamba ni mambo ambayo tunaweza amini unabii na pia tunaweza amini maandiko kwa sababu ni mambo ambayo yana uvuvio na yana kweli. Kwa hivyo fungu letu kuu limejikita katika Petero wa pili 1:19. Pengine Mwalimu Mugunda tu nikianza na wewe, kulingana na hicho kichwa chetu ama hicho kifungu chetu kikuu katika Petero wa pili 1 fungu lake la 19 kwamba tunalo neno la uhakika la unabii. Pengine ungetueleza kwa uchache kulingana na wewe katika utangulizi tu, pengine Petero ni mada gani alikuwa anajaribu kuijenga?
Asante mwalimu. Asante mwalimu. Unaposoma fungu hilo Petro wa pili 1:19, mtumishi wa Mungu Petro anasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara sana, ambalo tukiliangalia tuwafanya vyema, maana ni kama taa inayong'aa mahali penye giza, mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu. Petro anaanza kwa nasi, anaungana kina nani? Anaungana kanisa la Mungu. Ndio maana tunaona Petro, Yesu anamwacha kama mchungaji wa kondoo. Anasema sisi kama wafuasi wa Yesu, kama kanisa, tuna lile neno la unabii, mama neno la unabii ambalo liko imara sana. Kwa hivyo katika Biblia imeandikwa kwa, niseme kwamba kwa jambo la, kwa upande mmoja ni kwa neno lenyewe ambalo neno kikamilifu ambalo halina mafumbo, na upande mwingine kuna maandishi ya unabii. Unabii ambao Mungu, unaposoma kitabu cha Hosea 12 fungu la 10, sema kwa Mungu alitumia manabii akiwapatia maono na mafumbo na hata njozi na ndoto. So Petro anasema kwamba nasi tuna lile neno la unabii, na neno la unabii liko imara zaidi, na hili neno twafaa kuiangalia sana. Kwa nini? Maana ni kama taa ambayo inang'aa mahali penye giza. Mahali penye giza kwa nini? Maana dunia imekumbwa na giza, giza totali, giza la dhambi. Kwa hivyo kila ambacho taa ambayo itatumulikia, itakayotuongoza na kutuonyesha tumetoka wapi, tumefika wapi, tunaelekea wapi, ni neno la unabii ambalo liko imara sana, na itatumulikia, itatuongoza mpaka tutakuja kuona mbele nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu.
Asante. Kwa hivyo Petero anajitokeza kama shahidi kwa mambo ambayo alikuwa wakati wa Kristo, na pia anazidi kufunua zaidi kwamba kuna neno pia zaidi ya kwamba yeye ni shahidi, pia kuna neno la unabii ambalo ni hakika, si mambo ya kubahatisha.
Ni kweli kabisa.
Mwalimu Masumbuko, tunapotoka pale tuingie mbio mbio tu ili tuweze kuelewa kwamba tunapomwongelea Kristo mara nyingi na mahubiri mengi sijawahi sikia sana, lakini ninapoitizama Biblia kwa undani nadhani namuona Kristo kuanzia mwanzo katika uumbaji, katika Mwanzo 1:1 mpaka kwa Ufunuo, kwa sababu Kristo yupo katika maandiko kuanzia mwanzo.
Ndio.
Je, pengine kuna wale wanasema kwamba Kristo pengine anadhihirika tu katika Agano Jipya. Unaposoma Mathayo kwamba kuzaliwa kwake kuna tabiriwa kwa mamaye Mariamu, kisha basi hapo ndio tunaanza kujua hekaya za Kristo kwamba hazipo katika Agano la Kale. Je, Kristo anadhihirika vipi katika Agano la Kale?
Kristo hadhiriki peke yake katika Agano Jipya. Kwa kipana na kiwazi kabisa ametabiriwa pia katika Agano la Kale, na timizo zinapatikana katika Agano Jipya. Wakati mtu anaposema kwamba ni katika Agano Jipya ni kwa sababu hajasoma Agano la Kale. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu cha Hesabu 24 fungu la 7 linatabiri kuzaliwa kwa Kristo kwamba atatoka katika uzao wa Yakobo, na imezungumziwa dhahiri, na tunaona katika Agano Jipya anazaliwa na Yusufu ambaye ni wa uzao wa nani? Wa Yakobo. Pia tunakuta mambo kama vile jina lake kwamba ataitwa Imanueli, kwa sababu ukisoma Mathayo 1 fungu lake la 23 unazungumzia kuhusu jina lake. Lakini huu ni utabiri ambao unaopata katika Agano la Kale. Ukisoma Isaia 7:14 nasema huyu atazaliwa na ataitwa nani? Imanueli. Hiyo haitoshi, pia mahali alipozaliwa Agano la Kale limetabiri kwamba ni mahali gani atazaliwa, Bethlehemu, imezungumzia, utaipata katika Mika 5 fungu la 2. Kwa hivyo kwa wazi kabisa mwalimu, Agano la Kale linamzungumzia Kristo kwamba ni mtu halisi alikuweko na tunaweza kuwa na hakika.
Asante Mwalimu Edwin, pengine ungeongezea pale, pengine ungetupa hata mifano hivi, kwa sababu namwangalia Isaka, naona mfano wa Kristo pale, naangalia nyoka wa shaba, naona mfano wa Kristo. Pengine ungezidi kushindilia zaidi pale ambapo mwalimu ameweza kutueleza mbele.
Asante mwalimu. Biblia, Yesu akiwa duniani anazungumza na waandishi Mafarisayo ya kwamba mnaichunguza Biblia mkidhania kwamba ndani mnayo uzima, lakini maandiko haya yanazungumza kunihusu mimi.
Ndiyo. Nayo uzima kweli. Yohana 5:39.
Kwa hiyo kama mngesadiki maandiko haya, basi mngenisadiki mimi.
Kitabu cha Mwanzo kina mafungo. Umerejelea kitabu cha Mwanzo pale ambapo Isaka yuatolewa kama kafara.
Ndiyo.
Babake yuko radhi kabisa kumtoa kama kafara hadi mbingu inapoingilia kati na kumleta mwanakondoo aliyekuwapo kwenye kichaka. Sio hapo peke yake. Baadaye tunaona wale wageni wanaokuja kumtembelea Ibrahimu ni kama wanapita. Katika kule kuzungumza, anapaswa habari kuhusu mapenzi ya Mungu, kuhusu maangamizo ya mji wa miji miwili ya Sodomu na Gomora.
Kweli.
Amenukuu kwenye kitabu cha Hesabu 24 inayozungumza kuhusu kuja kwa Kristo. Daudi akizungumza kwenye kitabu cha Zaburi 22 anazungumza kuhusu masaibu ambayo Kristo angepitia msalabani. Isaya 53 vile vile kuhusu masumbuko haya.
Kweli.
Kwa hiyo tunapokuja kumwona Kristo katika Agano Jipya, si mtu mgeni. Amekuwepo, maana kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari ule wake wa 4, Petero na ni Paulo anasema kwamba walikunywa maji kutoka kwenye mwamba, na mwamba huyo ni nani?
Ndiyo. Kweli.
Ni Yesu.
Yesu.
Kwa hiyo mwamba aliyetembea na wana wa Israeli jangwani si mwingine ila ni Kristo. Kwa hiyo mafungu yako mengi tu ya kuthibitisha ya kwamba Kristo amekuwepo, amehusika katika mambo hata kabla ya Agano Jipya.
Asante. Mwalimu Mugunda, ni kama una jambo la kusema.
Asante mwalimu, nilikuwa nataka kuongeza, unapoona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Petro ameandika kuhusu manabii hata wa Agano la Kale. Tulisoma Petro wa kwanza 1:10 anapoeleza jinsi ambavyo ya kwamba manabii walichunguza kwa makini sana, walichunguza kindani kuhusu neema ambayo ingekuja, wokovu ambao ungekuja. Maana kutabiriwa kwa Yesu ulitabiriwa na manabii. Manabii, unabii kuanzia Nabii Musa kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, unabii wote ulikuwa unamhusu Yesu. So Petro tunaona jinsi ambavyo ameweza kuinua neno la unabii katika Biblia, ya kwamba Agano la Kale unabii ambao ulitabiriwa ulitimia, na Agano Jipya sasa inakuja kutoa ushahidi ya kwamba ile unabii wa Agano la Kale umetimia, na tunakuja kuona wanasema kweli tumeona na asante sana mwalimu.
Ndio haya. Asante Mwalimu Masumbuko.
Pengine kusisitiza kidogo katika kuonekana kwa Kristo katika Agano la Kale, tunaona pia katika huduma ya hekalu.
Kweli.
Kwa kila hatua, kuanzia mlangoni mpaka ufike hatua ya mwisho, Yesu anatabiriwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa mfano kwa kidogo tu ukiangalia Mambo ya Walawi 16 inakupa picha ama taswira ya pale mlangoni kulikuwa na pazia ilikuwa na rangi tofauti. Zile rangi zote zilikuwa zikiwakilisha tabia ya Yesu Kristo. Kwa hivyo tunamwona Yesu katika maandiko ya kale kikamilifu kabisa.
Asante. Napendezwa na Kristo hata anapokuwa ulimwenguni. Ukinukuu katika 24:27 Luka, anawaeleza wale wanafunzi tangu wakati wa Musa, zama za manabii.
Zama za manabii
Kwa hivyo na Kristo alikuwa pale. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba anadhihirika tu katika maandiko haya, na hata ukisoma katika Yohana 1:44, 45, wale vijana kina Nathanieli wanapokuja wanasema kwamba huyu ndiye yule Masia. Walijuaje basi? Hawakusoma Agano Jipya. Kwa hivyo ina maana kwamba walisoma Agano la Kale, ndiposa wakamtambua kwamba huyu ndiye yule Masia aliyetabiriwa.
kabisa.
Na anapendezwa na jinsi Mwalimu Mgunda pia ameweza kuweka vizuri kwamba unabii huu wa Kristo unatimika katika Agano Jipya. Lakini pia huenda ikawa kuna mambo mengine pia alielezwa kama kuja kwake na utukufu mara ya pili. Huenda haijatimika, lakini kama hili lilitimika, tuna uhakika kwamba hata ujio wake pia si mambo ya kubahatisha na utaweza kutimika.
Utatimika.
Kwa haraka ili tumpatie mtazamaji pia nafasi ya kupigia simu atuulize maswali yake. Mwalimu Edwin, kuna hili jambo lingine ambalo tunalipata katika Petero wa pili 1 kuanzia mstari wake wa 16.
Naam. Naam.
Petero anajiita kwamba shahidi wa kwanza ambaye alishuhudia ule ukuu ama utukufu wa Mwenyezi Mungu. Pengine ungeweza kutufafanulia zaidi pale katika kifungu kile.
Asante mwalimu. Tunapoangalia katika kifungu hichi cha waraka wa pili wa Petero mstari ule wake wa 16 hadi 18, anazungumza akisema kwamba maneno haya Ya unabii si hadithi zilizofanya kutungwa na mtu aliyeketi kwa ustadi.
Ndiyo.
Ni mambo aliyoshuhudia. Ni kweli Petero, kuna mambo mengi katika maisha ya Kristo aliyeyashuhudia ana kwa ana pasi na kuambiwa. Mfano, Kristo anapobatizwa, kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 3 mstari wake wa 13 hadi 17, mbingu zinafunguka, ndio Mungu mwenyewe ashuhudia ya kwamba mtazameni mwanangu ninayefanya nini, ninayependezwa naye.
Ndiyo.
Alafu katika kitabu cha Yohana 12, Petero, Yohana na Yakobo wameandamana na Kristo kule mlimani ambako vile vile mbingu zilifunguka, akashuka nabii Musa, akashuka nabii Eliya. Hata wakasema, Bwana, je, tunafanya vizuri kuwa hapa? Alafu akasema situjenge mabanda mangapi? Matatu.
Madha.
Kwa hiyo anaposema ya kwamba alishuhudia utukufu wa Mungu uliodhihirika katika maisha ya Kristo, ni kweli, maana pale alikuwepo. Na sio hiyo peke yake, hata anapoangikwa msalabani Kristo, yule akida wa Kirumi anaposema kwamba kwa hakika huyu ni mwana wa Mungu, ni jambo la hakika.
Kweli.
Petero kashuhudia kufufuka kwa Kristo kwa utukufu. Na hata anapopaa angani, malaika wanaposema kwamba enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama hapa mkiangalia mbinguni? Huyu Kristo aliyetwaliwa kutoka kwenu atarudi jinsi.
Tarudi jinsi alivyoenda.
Kwa hiyo huyu huyu Kristo unayemjua Petero ndiye atakayekuja. Kwa hiyo anaposema kwamba ni shahidi wa kwanza ambaye ushahidi wake unaaminika, ni kwa sababu alishuhudia, akasikia, kama kuna kugusa aligusa.
Hata alimgusa.
Kwa hiyo katika hizo hisia za kuona, kusikia na kugusa inamfanya kuwa shahidi wa kwanza ambaye ushahidi wake unakubalika.
Kweli.
Ndiyo, nadhani hata tukienda katika koti, shahidi wa kwanza yule ambaye alishuhudia, ulikuwepo, uliona, ulinusia, ulipata hizo hisia zote ama pilika pilika zote ambazo zilitendeka pale.
Ulikuwepo?
Kwa hivyo huu ni ushahidi mzito sana. Kwa hivyo Petero anazidi anatuonyesha kwamba yeye alikuwepo na alifanya nini? Aliweza kuona.
Ndio.
Mwalimu Ugunda, kuna jambo lingine ambalo Petero pia analiona. Na nataka nikiangalia katika kitabu cha Luka 5 fungu lake la 6 na pia hiyo Mathayo 14:28, 31 wakati anatembea juu ya maji. Petero anamshuhudia Kristo kama Mungu na pia kama binadamu. Pengine ungetupa sherehesho zaidi.
Asante mwalimu. Napendezwa sana na vile ambavyo ushuhuda Petro anautoa na anaandika na anaongea kwa ujasiri. Tangu siku ya Pentecost, unapoona jinsi ambavyo Petro alivyoanza kuhubiri tangu siku ya Pentecost, Petro anahubiri habari ya Yesu akiwa na ujasiri ambao ni ujasiri wa pekee.
Ndiyo.
Na ndivyo msingi wa Ukristo, kwamba tunaitwa Ukristo, sisi ni wafuasi wa Kristo. Tumejengwa juu ya msingi wa ushuhuda ambao si ushuhuda tu mambo ambayo yamebuniwa, yamefikiriwa, yakaandikwa, yakawekwa. Msingi wa Ukristo wetu ni juu ya ushuhuda wa kweli, kama vile Petro anavyosema. Petro ameshuhudia, anatoa ushuhuda wa kweli kwa mambo ambayo aliyoona, kuongeza kwa yale ambayo mtumishi amesema. Tunaona pale wanapoenda kufua, wamefua usiku yote hawajapata samaki mpaka asubuhi. Lakini Yesu anatokea anasema kwamba basi muweze kushusha nyavu zenu vilindini huko. Walipoweka nyavu, basi wakapata samaki wengi sana.
Wengi.
Mpaka tunamwona Petro pale alipoona kwamba kumbe ni Yesu, Petro akasema kwamba mimi, ondoka
Ondoka kwangu,
Ondoka kwangu mimi mwenye dhambi.
kwangu, mimi mwenye dhambi sistahili. Petro anaona kwamba kweli Kristo ni Mungu, si mtu wa kawaida.
Si mtu wa kawaida.
Alimshuhudia Yesu.
Kweli.
Baada ya Yesu kukufa na kufufuka, unajua ni kama wanafunzi wengi walikufa, walipoteza, walivunjika moyo.
vunjika moyo.
Wengine hata wakarudi kuvua.
Wengine wakarudi. Petro akachukua, na walikuwa wasaba, Yohana 21.
Ndiyo.
Na unajua Petro alikuwa ni kiongozi, alikuwa na influence kwa Kiingereza.
Ndiyo.
Watu walikuwa na
Alikuwa na ushawishi.
Ushawishi mkubwa, ndio.
ushawishi.
Ushawishi mwingi sana.
Wanapoenda kuvua samaki, basi ndipo Yesu tena anawatokezea. Na Yesu anapotokezea, hadithi hiyo kwa kifupi, hapo ndipo Petro ama Yesu anauliza Petro maswali matatu.
Ndiyo.
Je, Petro wanipenda kushinda hawa? Je, Petro wanipenda kuzidi hawa?
Je, Petro unaipenda kuzidi hawa? Unajua Yesu alimuuliza swali mara tatu.
Ndio.
Petro alimkana mara tatu. Ilibidi Petro aweze tena kutubu mara tatu, kuthibitisha imani yake.
Thibitisha imani yake.
Ndiyo.
Na hapo ndipo Yesu anamwambia kwamba basi lisha kondoo wangu.
Yohana 21.
Petro anatoa ushuhuda kwa mambo ambayo aliyoyaona.
Asante.
Na hata baada ya kumkana tena Yesu, Petro analia kwa kaburi.
Analia.
Walikuwa pale wakiona kaburi limefunguliwa, Yesu amefufuka. So Petro ametupatia ushuhuda. Okay, swali ambalo nataka kuuliza mtazamaji, wewe kama Mkristo siku ya leo, je, wewe umejengwa juu ya ushuhuda wa kweli kama vile Petro ana ushuhuda wa kweli, ama wewe bado unafuata tu mambo ambayo watu wamebuni? Unajua kuna Ukristo mara nyingi siku ya leo watu wanafuata tu, hajui hii msingi,
Kweli, kweli.
Mapokeo.
mapokeo. Imani hii imejengwa juu ya nini? Imani hii imetoka wapi? Tunapaswa kumfuata Yesu aliye mwana wa Mungu. Asante.
Asante. Kwa hivyo Petero anadhihirisha zaidi kwamba huyu Kristo ni Mungu, lakini pia amejifungamanisha na sisi katika ubinadamu wetu na pia anatuelewa katika hali zetu.
Ni Mungu.
Kwa hivyo tunamtumikia Mungu ambaye anatuelewa hata katika hisia zetu.
Pengine niseme kitu mwalimu, katika sehemu ya mashahidi walioona utukufu wa Mungu, lazima tuelewe kwamba ushahidi ni kitu muhimu kilikuwa kwa Myahudi.
Ndiyo.
Lazima ushahidi ungekuwepo. Ndio unamwona Yesu katika lile tukio litakalotokea anachukua wanafunzi watatu kwenda kushuhudia. Ili kitu kiwe kweli kwa Myahudi yoyote lazima kuwe na mashahidi wawili ama watatu.
Wawili au watatu.
Kitu cha kwanza. Kisha kando na hawa wanafunzi watatu, Mungu mwenyewe analeta mashahidi wengine wawili, Eliya na Musa.
Na Musa.
Hili ni jambo ambalo linaleta kwamba ushahidi ule ni muhimu, ili kwamba watu wana uhakiki wa kwamba kwa hakika Yesu ni mtu aliyekuweko, na pia kwa hakika Yesu ni mtu ambaye alitangazwa na mbingu kwamba ni mwana wa Mungu.
Ndiyo.
Na hili ni jambo ambalo linadhihirisha kwamba kwa hakika hata mimi naweza kuwa na imani naye, kwa sababu Musa na Eliya walisikia akitangazwa ni mwana wa Mungu.
Kweli?
Petero naye na wale wengine walisikia kwamba huyu ni mwana wa Mungu, mbona nisiamini?
Walisikia pia.
Na hili mwalimu, kidogo nataka kusema hivi, mimi ninaamini kwamba Kenya ilikombolewa kutoka kwa mkoloni.
Ndiyo. Hukuwa lakini hukuwa.
Sikuweko, sikuweko.
Unasikia ya historia tu za babu.
Historia ziko na wazee wakisema kwamba wao tulipigana kule Bama tukainua bendera.
Sisi ndio tuliinua bendera.
Ushahidi kama huo ndio unanipa nguvu kujua kwamba kuna uhakika ukombozi ulikuwa.
Asante.
Hivyo nina hakika sasa ushahidi wa Petro unapokuja hivi, Yesu alikuweko.
Napendezwa na Kristo kwa sababu anamchukua Petero, Yohana na Yakobo, watu wa kawaida tu ndio anakwea nao kwenda kufanya sala na ndio anamuona katika utukufu wake. Kwa hivyo napata jazba nami pia kwamba anaweza kutumia watu wa kawaida ili kujidhihirisha kwao. Kwa hivyo nafurahishwa sana na mafundisho haya ambayo tunazidi kuyapata katika somo hili ambalo tunaangalia kuhusiana na unabii na maandiko. Nataka tukimbie mbio mbio kwa sababu tutarudi pale baadaye, lakini twende kwa nyota ya asubuhi.
Nikiomba kidogo mwalimu, nikurudishe hapo kidogo, kwa sababu shuhuda zinazotolewa ni mbili.
Ndio.
Moja ni ile kuona ana kwa ana, na pili ni unabii ulio imara.
Kuona ana kwa ana.
Kwa hivyo tukumbuke hiyo na tuweze kuchambua baadaye kwamba anasisitiza kwamba ana shuhuda mbili. Hilo ni mtukumbuke.
Ndio.
Asante.
Asante. Tutarudi pale. Katika nyota hiyo ya asubuhi iliyo mioyoni mwetu. Tumefika katika kitabu cha tuko katika Petero wa pili 1 mstari wake wa 19, kwamba
19.
Ungeisoma.
ndio, pengine ungeisoma.
Inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Asante. Kuna hili jambo linasema kwamba kuna kupambazuka na kuna ile nyota. Kwa hivyo ina maana kwamba huenda ikawa kuna giza.
Ndiyo mwalimu. Umuhimu wa nyota Ni kutoa mwangaza ili ya kwamba anayesafiri usiku au gizani asijikwae.
Asijikwae.
Napenda nianze kwa kuchangia sehemu hii kwenye kitabu kile cha Yohana 3.
Ndiyo.
Yohana 3 na mstari wake wa 19. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Ndiyo. Nyinyi mmepata.
Hebu tuelewe. Kristo anakuja kama nuru ya ulimwengu. Anakuja kwetu kutudhihirishia Mungu halisi. Anakuja kwetu kuregesha sura ile ambayo tuliumbwa kwayo, lakini kwa sababu ya uwepo wa dhambi sura ile ikatoweka kwetu. Kwa hiyo Kristo anakuja na utukufu wa Mungu uliositirika katika ubinadamu ili tuweze kuchukuliana pamoja naye. Ndiposa kitabu cha Ibrania 4:15 anasema kwamba tunaye kuhani ambaye alijaribiwa katika hali zote kama sisi, lakini bila dhambi.
Ndiyo.
Unapoenda kwenye mstari wa 7 sasa anachukuliana nasi. Je, nuru hii ya asubuhi inakuja kwetu kwa jinsi gani? Anapokuja Kristo, kusudi na lengo lake kubwa ni kumdhihirisha Mungu. Anataka Mungu akapate kuonekana. Ndo Wakolosai akasema kwamba ndiyo sura halisi ya Mungu. Kwa hiyo anakuja katika ulimwengu uliochukuliwa mateka na Ibilisi Shetani, aliyetukandamiza na kutufanya watumwa, akiwa na lengo la kuleta taswira ya Baba ambaye tumejiepusha naye kwa sababu ya dhambi, atuonyeshe jinsi anavyotupenda, ili tukikubaliana na maneno ya Kristo basi tuwekwe huru. Tunapowekwa huru sasa tunaingia katika nuru ya nani? Ya Kristo, ambaye anasema kwamba ninyi ni nini? Ni nuru ya ulimwengu.
Asante. Mwalimu amefululiza. Lakini nataka twende polepole kidogo.
Pole pole kidogo.
Kwamba tumekubaliana kwamba ulimwengu una giza.
Una giza. Ndio.
Kweli.
Una giza, na umejaribu kunukuu mafungu fulani na yameweza kutoa sherehe kwamba ulimwengu una giza, na huenda ikawa watu wanaishi katika giza wakidhani kwamba wapo katika nuru.
Giza, wapo kwenye nuru.
Ukisoma Isaia 5:20 anaeleza vizuri kwamba wengi wamechukua giza wakalifanya kuwa nini?
Nuru.
Kuwa nuru.
Ndio nuru.
Pengine Mwalimu Mugunda,
Asante mwalimu.
kuna wale wamechukua hiyo giza wameiweka kama sasa ndio nuru. Pengine ungetupatia sherehe hapo.
Asante. Na hapo ndipo fungu ambalo pia alisoma Yohana 3:19. Yesu mwenyewe asema kwamba na hii ndio hukumu ya ulimwengu.
Ndio.
Ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza
Watu wamependa giza
Kuliko nuru.
kuliko nuru. Kwa sababu gani?
Matendo yao
Matendo yao ni ya giza. Kwa hivyo wakija katika nuru, matendo yataangaziwa.
yataangaziwa.
Niruhusu niseme hivi. Kwa nini Yesu anaitwa nyota ya asubuhi?
ya asubuhi.
Jambo la kwanza, kwa nini nyota ya asubuhi? Maana usiku kuna nyota nyingi, lakini nyota ya asubuhi. Nyota ya asubuhi ndipo watu huwa wakitazama, wanapoiona wanajua kwamba sasa kuna pambazuka.
Kuna pambazuka.
Wanasayansi wanaita Orion. Ni nyota ambayo sasa inaonyesha kwamba sasa giza linatoweka, nuru inaingia.
Imeingia katika nuru.
Jambo la pili mwalimu, wengi wanaotumia Biblia ya NIV na vitabu Biblia zingine, kuna Biblia ambayo imeita pia shetani kana kama ni nyota ya asubuhi.
Kweli?
Naomba watu waelewe vizuri sana.
Kweli?
Kitabu cha Isaya 14:12 inaita shetani kabla hajaanguka ilikuwa inaitwa Lucifer, si nyota ya asubuhi, mwana wa asubuhi.
Mwana wa asubuhi.
Asubuhi.
Asante.
Lakini Petro wa pili 1:19 inaita Yesu nyota ya asubuhi.
Ya asubuhi.
Ufunuo 22:19 sema kwamba yeye ndi kwa shina la Daudi, tena nyota ya nini? Ya asubuhi.
Ya asubuhi pia.
Kwa hivyo hakuna mali shetani atakuwa ni nyota ya asubuhi. Tena na Yesu anaita tena the day star. Kwa nini? Maana yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Nyota ambayo inatoa mwangaza kuonyesha kwamba sasa nuru sasa imekuja. Nikimalizia nasema hivi sehemu hii ya kwamba mpaka kutakapopambazuka na nyota asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Ndio.
Ndio.
Mara ya kwanza ya kwamba tunapofanya dhambi Tuko gizani.
Ndiyo.
Tunapompokea Yesu kama mwokozi wetu, ndani yetu ni kama ya kama ndani yetu kumepambazuka, na sasa tumehama kutoka gizani, tuko nuruni.
Tunapata Tumeingia
Kwa hivyo Yesu Kristo sasa ni kama amezuka moyoni mwetu. Kwa hivyo tunatembea katika nuru. Lakini maana yake ya pili ya kwamba kutapambazuka hivi karibuni, ya kwamba nyota asubuhi Yesu atakuja na shida za ulimwengu zitakwisha, ili tuweze kuingia katika nuru ama amani ya milele, maisha ama amani ya milele.
ujio wake tadhihirishwa.
Asante sana.
Asante.
Pengine niseme kitu mwalimu. Giza linalozungumziwa hapa ambalo naona ulikuwa unataka kulisisitiza ni kiashirio cha dhambi.
Kweli.
Utandao wa dhambi uliotanda kiasi ya kwamba huoni mbele, huoni nyuma. Pale ulipo inabidi usimame pale pale, kwa sababu ukiegeza kwenda hatua moja unaweza kuangua uanguke ama hata uumie.
Kweli. Kweli.
Sasa lakini tunaona nuru inaingia. Nuru inapoingia giza huondoka. Sasa hapa ndipo nafikiri tutaendelea kwa kuchambua, kuangalia kule kuzuka kwa nuru, lakini nuru kiashirio na sasa ni Yesu Kristo.
Ndiyo.
Ndio anaingia katika idha kwa maisha ya mwanadamu ama katika ulimwengu wa kawaida.
Asante. Na nadhani hii nuru ikija, jinsi tumeweza kueleza kwamba hii nyota ya asubuhi ni Kristo. Ukisoma Isaia 9 mstari wake wa pili inasherehesha vizuri kwamba itatuongoza
Kabisa.
Itatupa mwelekeo katika maisha yetu na jinsi tunavyoishi, jinsi tunavyokaa, jinsi tunavyojiendesha katika shughuli za maisha. Lakini mwalimu Edwin, pengine hii nuru inapokuja ina sababu, ama hii nyota ya asubuhi inapong'aa katika mioyo yetu kuna sababu, haing'ai bure. Kuna jambo fulani ambalo nasi pia inatubidi tutoke tufanye.
Asante mwalimu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza tukiendelea, inatuambia kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kisha inazungumza kuhusu giza iliyokuwepo.
Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu anapoanza kazi haswa ya uumbaji katika mstari wa 3, lile ambalo analoanza nalo na iwe nuru. Ni kwa nini nuru iwepo? Ili ya kwamba vitu vilivyositirika katika giza vikapate kuwekwa wazi. Vitu ambavyo watu walidhania havipo kwa sababu ya kutokuona, kwa kuwa kuna giza, mwangaza unapokuja vinaonekana na kushamiri wazi. Kwa hiyo katika muktadha ule tu tayari wa kitabu cha Mwanzo, uwepo wa nuru unafanya vitu ambavyo havionekani kuonekana.
Onekana
Sasa anapokuja Kristo, hitaji ni kwamba utukufu wa Mungu uonekane.
5:16 kweli.
Aha, Mathayo.
Ndiyo.
Ukianza hapo Mathayo ya kwamba na ninyi katika matendo yenu mazuri watu wamtukuze Mungu wenu.
Watu wamtukuze Baba yetu aliye.
Kwa hiyo madhumuni na malengo ya Kristo katika ujio wake wowote ule, alipokuja kuzaliwa katika mwili au hata kabla, ulikuwa ni kudhihirisha nini? Utukufu wa Mungu katika nchi iliyoanguka. Malengo hasa makuu ni kwamba mwangaza ule ukapata kuonekana ukiangaza kwetu, lakini lengo la kung'aa huku ni kudhihirisha na kuonyesha utukufu wa nani? Wa Mungu. Maana makusudi ya Kristo hata katika ombi lake kitabu cha Yohana 17 ya kwamba Bwana mtukuze mwana katika ule utukufu na ukuu tuliokuwa nao kabla nini ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo hii nuru madhumuni yake ni moja tu, kuangaza na kudhihirisha na kuonyesha nini? Utukufu wa Kristo, dhambi ikitoweka.
Asante. Mwalimu Masumbuo, hapo tu amegusia kuhusiana na swala zima kwamba ule mwanga wa Kristo umekujia, nawe pia unatoka unaweza kuangaza.
Naam.
Na ameweka vizuri kwamba kwangu mimi ni utumishi, utukufu ni kwa Mungu. Kuna wale wengine watasema unajua kuna huu mfano anasema Mwenyezi Mungu anaponyesha, anapomwaga mvua anamwagia wazuri anamwagia wabaya.
Na wabaya,
Lakini kuna ule atasema mimi huu mwanga wangu si wa kila mtu bwana. Pengine nitaangaza hapa Lavington, lakini pale Kawangware sitaangaza. Pengine una ushauri gani kwa mtu ambaye anafikiria vile?
Kwa juu juu kwanza ni kwamba nuru inapoangaza popote ilipo, Giza huondoka.
Kweli.
Ndio yule mwimbaji akasema, mwangaza wangu kidogo nitafanya nini?
Nitauangaza.
Tauangaza.
Nitauangaza. Lakini pia lazima tujue kwamba kama Roho nabii anavyoongoza ni kwamba kando na kwamba imewekwa kwamba kuna wale watu ambao unapaswa kuwafikia uangazie, unapaswa kuwa tayari kumwangazia yoyote ajaye
Pasi kujali jinsi watakavyojibiza.
watakavyokujibiza na pia watakavyokuja kwako.
Ndio.
Kwa hivyo tumepewa kwamba sisi, ukiangalia hasa fungu lile la Mathayo 28 linasema enendeni ulimwenguni kote.
Enendeni. Kweli.
Halisemi enendeni Kikuyuni kote. Alizungumzii enendeni sijui Kawangware kote.
Ama nenda Mwarakaya.
Ulimwenguni kote. Kwa hivyo kwa kila mtu, si sehemu peke yake ya mtu fulani.
Ndio.
Kwa hivyo hata wewe kuangaza kwako ni kwa kila mtu.
Asante.
Si nuru yako si ati kidogo ya kwako peke yake.
Ya kwangu tu. Kwa sababu napendezwa na ukisoma Methali 11:25 inasema yeye anayenyunyizia maji naye pia atafanya nini?
Tanyunyiziwa.
Atanyunyiziwa. Kwa hivyo mtazamaji, tunakuambia kwamba tunaishi katika ulimwengu wa giza ndio, lakini mwanga umekuja, nyota ya asubuhi ambayo ni Kristo, na inapoangaza kwetu basi sisi pia tuna lile jawabu kwamba tuweze kutoka na kuangaza wengine pasi kujali kwamba huyu ni nani ama yule ni nani, kwa sababu nasi tumepawa bure, tunapeana bure. Naambiwa kwamba mwelekezi ananionyesha kwamba muda unatuacha, lakini nataka tukimbie mbio tu kwamba tuna hili neno la uhakika la unabii. Tumefika katika sasa
19.
19 mpaka 21. Tuna hili neno la unabii. Pengine wengine wanaweza dhani unabii pengine ni kama hekaya za Abunwasi. Wanasema parable zile. Mwalimu Mugunda, najua hapo idara yako hiyo.
Asante mwalimu. Katika Biblia tumesoma kuhusu unabii, na unaposoma kuhusu unabii lazima ujue manabii. Manabii ni nani? Kulikuwa na ofisi mbili katika Agano la Kale, makuhani na manabii. Makuhani walikuwa wanawakilisha wanadamu kwa Mungu. Manabii walikuwa wanawakilisha Mungu kwa wanadamu. Kizungu inasema they were the mouthpiece, walikuwa ndio waleta habari ya Mungu kwa nani? Kwa mwanadamu, manabii. Na ndio tumeangalia kwamba Biblia ni unabii. Acha niambie mtazamaji kwamba Biblia ni unabii kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka Ufunuo 22 ni unabii. Unabii ambao ilitabiriwa ikatimia, na unabii ambao ilitabiriwa ambao haujatimia bado.
Na bado
Lakini unaposoma Habakuki 2 inasema kwamba hata kama haijatimia tuingoje, maana haitasema uongo, lazima itafanya nini?
Subiri. Itatimia.
Itatimia.
Itatumia
Sasa Petro anasema hivi, tuna lile neno
Na kuna zile ambazo zitatimia kama jambo fulani litatendeka.
ni kweli la ili itimie, usingoje itimie vile unavyotaka, itatimia kwa mapenzi ya Mungu, maana ni mapenzi ya Mungu hayo.
Kweli. Amina.
Petro anasema hivi, tuna lile neno la unabii leo imara sana ambao tumeangalia, ambao tukiangalia sana tutafanya vyema mpaka nyota zikutoka mbinguni. Alafu anaendelea hivi, basi unabii haukuleta popote kwa mapenzi ya mwanadamu.
Kwa mtu. Aki.
Kwa hivyo unabii usifasiriwe kama vile mtu apendavyo.
Sasa ni wangu.
Kwa maana manabii walinena sio maneno yao, walinena maneno yalitoka kwa nani? Kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Mungu mwenyewe.
Kwa hivyo, na hii ndio imeleta unabii sampuli mbili katika ulimwengu huu. Na hii utajua ukweli manabii wa kweli na manabii wa uongo. Maana Petro amesema hivi, tuna neno la unabii. Kwa hivyo hivi sasa hatuna unabii sahihi ya kutabiri. Unabii yote ulitabiriwa yako. Saa hii tunangojea itimie. Kwa hivyo tunahubiri unabii ambao iko kweli ulitabiriwa na katika maandiko. Na tunapojifunza ama kuhubiri unabii huu, onyo ni hili kulingana na mchungaji Petro ya kwamba tusitafsiri kama vile mtu apendavyo.
Ndio.
Hapana. Maana manabii wote wa Biblia walivuviwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo nabii Isaya, Danieli, Ezekieli, Yohana hawezi wakaachana ama waka contradict moja kwa mwingine.
Kweli.
Kile Isaya amesema, Danieli amesema, watapatana. Ndio maana Isaya anasema, Isaya 24 fungu la 10, hapa kidogo pale kidogo. Kwa hivyo unaposoma neno la unabii, tafsiri yake pia ni katika andiko lenyewe kupitia kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu.
Asante. Kwa hivyo amezidi kueleza zaidi kwamba unabii si wa mtu si wa mtu binafsi wala si mambo ya hisia.
Kabisa.
Nadhani pengine ungezidi kushindilia zaidi Mwalimu Edwin, naona dakika zangu zinanikutoka, lakini jaribu tu kushindilia kwamba unabii si wa mtu binafsi ama si wa hisia.
Asante mwalimu.
Lazima tuende na mwongozo wa maandiko. Kuna wale wanakuja na yao wanasema tunaenda hivi tunaenda hivi, lakini lazima tuende katika mwongozo wa maandiko. Je, maandiko yananena vipi?
Asante mwalimu. Amenukuu kitabu cha Isaya sura ile ni ya 24 mstari wake wa 10, ya kwamba tunaposoma Biblia tunastahili kuisoma Biblia kwa ujumla, kwa ukamilifu, ili ya kwamba kifungu hichi kwa mfano kama kimenukuliwa na Mathayo, je, Yohana amezungumzia jambo hili?
Kweli?
Yohana ameisemaje?
Ndiyo.
Na je, Luka alizungumzia swala hili? Je, Luka kasemaje? Anapo jambo la kusisitiza ni kwamba tunapokuja katika kule kutafsiri ama kule kufasiri unabii, basi kwa ujumla ni kwamba tusitumie kwa mapenzi yetu, tuwe kama watu wa Berea, tuketi chini tuangalie maandiko tukiwa wengi, maana sisi ndio walengwa na nabii zile.
Asante sana walimu. Nadhani muda umetuacha, lakini tukirudi tutajaribu kuzingatia zaidi. Tunazidi kuangalia maandiko na unabii, jinsi Petero anaweza kutueleza, na pia tunapewa onyo hapa kwamba unapojitokeza na kuweza kuharibu unabii wa Mwenyezi Mungu, kuna mambo fulani ambayo yatakusibu. Nadhani tukirudi pale tutazidi kuangalia zaidi ili tupate kuelewa. Tukirudi tutakuwa pia tunapokea simu zako mtazamaji, utuulize maswali, utoe changizo. Tuko katika Hope Channel Kenya, mwangaza kwa jamii. Mungu akubariki. Usibonyeze kidude. Mtazamaji popote ulipo, tunakukaribisha tena katika runinga ya Hope Channel Kenya, mwangaza kwa jamii. Kipindi ambacho kiko mbele yako ni uchambuzi wa Biblia, ambapo leo tunazidi kuchanganua swala hili zima la unabii na maandiko jinsi ilivyokatibiwa na Mtume Petero katika kitabu chake cha Petero wa pili. Jinsi tulikueleza kwamba wakati huu tutakuwa tunapokea simu iwapo una swali, una changizo la swala lolote lile ambalo umelisikia katika mada yetu ya leo. Tuko ange kuzipokea simu zako ili tuweze kujibu jinsi Roho Mtakatifu ataongoza. Mwalimu, tulikuwa tunazidi kuongea tunapozidi kusubiri hizi simu. Naambua kwamba simu ya kwanza ndio hii inaingia. Asante. Swala hili la ushahidi ama huu nabii wa hakika tumeweza kuliangalia tukagundua kwamba ni jambo ambalo lilikuwa na uzito mkubwa, na katika changizo zetu Mwalimu Edwin tukagundua kwamba Petero alikuwa tayari hata kutoa maisha yake kwa sababu aliamini ukweli ambapo ulikuwa katika neno hili ama unabii huu. Lakini pia bado kuna sharuti tunapewa kwamba ukisoma Petero wa pili 3:16 kwamba yule ambaye atakuja alikalifisha ama haribu neno hili, kuna jambo fulani linaweza kutendeka kwake.
Asante mwalimu. Kuhusu unabii, ili ya kwamba mtu
Shikilia pale tu, alafu tuweze kupata. Halo, naambiwa simu ya kwanza ndio hii inaingia. Halo.
Halo,
Tunazungumza na nani?
unazungumza Nyakweba
Nyakweba, unatupigia ukiwa wapi?
nikiwa Nairobi. Nasikia bado kuna kelele. Habari yenu?
Mzuri sana Nyakweba.
Njema sana.
Habari ya Sabato. Najua sasa Sabato imeingia
Sabato njema, tunashukuru. Una swali ama changizo?
nikiwa Nairobi. Tunaelewana, lakini
Tunakupata, uliza swali.
ninaona mnaendelea na mjadala, nashukuru. Halo,
Tunakupata Nyakweba.
nashukuru kwa sababu ya mjadala ambao unaoendelea
Ndio.
na mmezungumzia mambo mengi sana.
Kuhusu unabii, na mimi napenda unabii sana.
Ndiyo.
Mhm.
Nataka kuwaelekeza katika kitabu kimoja ambacho watu wamezingatia miaka mingi, Mathayo ni 24 mstari wa 36,
Ndiyo.
ambalo inasema hakuna mtu atakayejua siku ya Mwokozi kurudi,
Ndiyo.
huku wazungumzaji ambao wanawatazama wane hapo, wazee wane ambao wamezungumzia na wametaja mafungu ya maana kama ile ya Isaya 24 mstari wa 10, fungu la maana sana ya kwamba Isaya anatushauri tunapocheka Kristo fulani tunafaa kuwa tunaangalia hapa kidogo na pale kidogo, ndipo tupate kujua jumla ya mambo.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ajabu ya kwamba ulimwengu wote wa Kikristo na hata sio Wakristo peke yake, fungu hilo linakaririwa na kila mtu.
Ndiyo.
Watu wanashinda wakisema hakuna mtu atakayejua, huku tukijua ya kwamba kuna mafungu mengine, kwa mfano Amos 3:7 inayosema ya kwamba hakika Bwana Mungu hawezi akafanya jambo lolote, na nataka muandarauni hapo jambo lolote, bila kuwajulisha watumishi wake manabii.
Ndiyo. Ndiyo.
Nauliza,
Ndiyo.
marejeo ya Masihi mara ya pili, hilo ndio litakuwa tu jambo peke yake ambalo Mwokozi Mungu atajulisha watu wake duniani.
Asante. Swali zuri. Nyokweba anauliza kwamba ujio wa Kristo, hilo ndio tu jambo ambalo limewekwa sirini. Haya mengine yote yamefunuliwa. Simu nyingine hii. Halo. Halo.
Halo.
Halo.
Halo.
Halo.
Halo.
Halo. Huyo tunampoteza. Tunakuasa mtazamaji popote ulipo, unapotupigia simu ongea kwa ujasiri. Tuko mbele ya Mwenyezi Mungu na usiwe na wasiwasi.
Halo, habari?
Halo. Mzuri sana, tunazungumza na nani?
Hapo ni HCK.
Hapa HCK, wewe nani?
Mimi naitwa Charles Osumo kutoka Kasarani.
Kutoka wapi? Haya, tupe swali ama changizo.
Swali ilikuwa nauliza kwamba tunaeleza Sabato inaanza jioni
Tunaeleza?
sasa saa 12. Je, ni wapi imeandikwa katika Biblia kwamba inaanza hiyo masaa saa 12 jioni?
Asante sana. Asante sana ndugu Charles wa Kasarani. Yeye anauliza swala la Sabato na anataka uhakiki wa maandiko. Halo.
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 Yes, tunazungumza na nani?
Nazungumza na Richard Nyatego kutoka Nakuru.
Ndiyo Richard, tupe swali ama changizo.
Nilikuwa nauliza
Ndiyo.
sio kuuliza, nilikuwa nawapongeza
Ndiyo.
kwa kazi nzuri yenye mnaendelea katika unabii kwa kurudi kwa Yesu Kristo.
Asante sana Richard. Richard anatupa kongole kwa kazi nzuri walimu. Wacha tupate simu nyingine kama mbili hivi alafu. Halo.
Leo habari yako?
Mzuri sana, tunazungumza na nani?
Oh, mimi naitwa Maina Kianda.
Maina Kianda, uko wapi?
Napigia kutoka kaunti ya Kirinyaga, kanisa la Madigaine,
Ndiyo, tuambie jamaa wa Kirinyaga.
na mimi ni kiongozi wa Pathfinder.
Asante sana.
Swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza,
Aha.
unabii ni lazima iwapo ni nabii wewe unatoa pepo hivi chafu na kuzikemea?
Unabii lazima.
Ni lazima ukiwa nabii wewe una uwezo wa kutoa hizi pepo chafu ndio uwe nabii mzuri?
Asante. Asante, lazima uwe na uwezo wa kutoa mapepo ndio sasa upige vikwe taji la nabii. Ndugu wa Kirinyaga huyo. Halo. Halo.
Halo,
Halo, tunazungumza na nani?
nazungumza na James Njau kutoka Kitale,
Kitale. Ndiyo James.
na nashukuru kwa mafundisho ambayo mnazidi kutufundisha na vile ambavyo mmezungumzia juu ya nuru ambayo ilikuwa ni Yesu.
Ndiyo.
Na pia nataka kuchangia kidogo, pia nina swali langu la mwisho ambalo nasema ya kwamba tunaposoma Isaia 60 aya ya kwanza inasema Amka uangaze, maana nuru yako nuru imetuzukia.
Nuru yako imekuja. Ndiyo.
Hivyo ni kuonekana ya kwamba Yesu alikuwa tu ni ile nuru ambayo pia yeye mwenyewe anasema katika kitabu cha Yohana 8:12, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Ndiyo.
Kwa hivyo Isaia alikuwa anawatabiria watu wa kale waweze kuinuka, waweze kuitangaza huo ujumbe ambao wana wa Israeli walipatiwa.
Kweli.
Na swali langu ni linauliza kwamba umezungumzia juu ya huyu mtu anaitwa shahidi. Shahidi ni yule ambaye ameshuhudia ama shahidi ni wa kusikia? Sababu tunapokaa wakati mwingi kanisani, watu wakikaa katika mabarasa wanasema kwamba nilisikia, nilisikia, lakini haleti ushahidi unaofaa.
Ndiyo. Nilisikia mimi.
Na tunaona ya kwamba Petro anazungumzia shahidi ambaye alikuwa anaona. Je, shahidi ni wa kusikia ama ni wa kuona?
Asante, asante ndugu Njau. Wanasema kuna wale mashahidi redio zile zinakula ugali na sukuma wiki. Asante. Haya, wacha tushike simu ya mwisho alafu tuweze kuyachangamkia maswali. Halo? Halo? Huyu akuange. Walimu, nadhani tumepata maswali kadha wa kadha pale na tutaweza kuyachangamkia. Pengine swali lile ambalo tumelipata la kwanza, kabla hata tuingilie swali, Mwalimu Edwin, kuna jambo ulikuwa unatueleza. Fafanua alafu tuyavalie njuga maswali.
Asante mwalimu. Tulikuwa tukizungumza kuhusu ushahidi ya kwamba Petero alikuwa radhi kufa akitetea kile anachokijua, kile alichokiona, kile alichokigusa.
Ndio.
Hata wanapoambiwa kwamba je, si tuliwaambia kwamba msihubiri katika jina hili, anatoa jawabu la hakikisho ya kwamba imetupasa kumtii Mungu na sio binadamu.
Sio wanadamu.
Kwa hiyo ili awe radhi pamoja na mitume wengine, Stefano akubali kufa anaposema kwamba tazama namwona Kristo ameketi kwenye mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu, ni jambo alilo na hakika nalo, na ndiyo sababu ikigharimu uhai ili kukaa na imani, ni heri afe, maana ni kitu alicho na hakika nacho.
Kwa hivyo ni neno lenye nguvu. Pengine tungeingilia yale maswali.
Kweli.
Swali la kwanza.
Hebu asome swali la kwanza.
Swali Bwana Nyakweba yeye alikuwa na pongezi tu, lakini kulikuwa kuna swali la msingi. Amenukuu kitabu cha Amosi 3:7 ya kwamba Mungu hatatenda jambo lolote lile ila kuwajumisha watu wake manabii, na kwa kitabu alichonukuu Mathayo 24:39 ya kwamba hakuna ajuaye saa.
Ndio. Basi.
Kwa hiyo swali lake Nyakweba ni kwamba je, katika mambo yote Mungu ameonyesha, ni swala hili la kuja kwa Kristo peke yake ndilo ambalo ameliweka siri au?
Asante.
Asante mwalimu. Ningependa kuchangia hivi. Kuna mambo ambayo Mungu ameweka siri ambayo ni yake mwenyewe na si kuja kwa Yesu peke yake mara ya pili. Hilo ni mojawapo. Siku ya kuja kwa Yesu hakuna ajuae wala saa. Hiyo ni Mungu mwenyewe anajua. Ya pili ambayo pia Mungu ameweka siri ni kufungwa kwa mlango wa rehema mbinguni.
Warehemu.
Hakuna ajuae wakati wala saa. Ndio maana muda wetu wa kuokoka na kutubu ni hivi sasa, maana wakati ambapo mlango wa rehema utafungwa hakuna ajuae. Siri Mungu hiyo ni yake mwenyewe. Ya tatu ni siku ya kufa kwako. Hakuna mwanadamu anajua saa atakufa na dakika atakufa. Ndio maana ukingoja kwamba utaokoka unapoelekea kufa, hiyo ni ya Mungu mwenyewe.
Ndio.
Ndio unaona wengi wamekaa, wengi wanaambia kwamba huyu anakufa, baadaye anaishi miaka mingi. So saa na siku ya kufa kwa mtu, siku ya mlango wa rehema kufungwa na siku ya kuja kwa Yesu mara ya pili, mambo haya matatu Mungu ametuficha.
Asante. Napendezwa na jinsi ulivyojibu hilo swali.
Nadhani tumeweza kumsaidia ndugu Nyakweba na wengine wengi ambao wanatizama. Swali lingine?
Swali la pili linatoka kwa ndugu Charles anayetupigia kutoka Kasarani hapa mjini Nairobi. Swali lake ni je, haswa linalohusu kuhusu Sabato. Ni saa 12 za jioni au la? Na je, ni fungu gani linalozungumza kuhusu mwanzo na mwisho wa siku ya ibada?
Asante.
Wacha nifurahi. Nafikiri kwa kifupi tunaweza sema kwamba tu Biblia hakuna mahali iliposema ni saa 12, saa 11 ama ni saa 13. Hakuna mahali ilipozungumzia saa.
Kweli.
Lakini tukiangalia kitabu cha Mwanzo tu kinasema ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ikafanya nini?
Siku ya kwanza
Siku ya kwanza. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Hicho ikatupatia kipimo cha siku inavyoisha. So kunapo kutwa tunajua kwamba Sabato imefanya nini?
imeanza,
Imeanza. Na kunapokuwa tena kutwa nyingine, Sabato imefanya nini?
imeisha.
Imeisha. Kwa hivyo mimi ninayeishi Kisii, ikifika saa 1:30 ndio giza huingia.
Yule aliye Mombasa
Yule aliye Mombasa saa 11:30 giza lishaingia.
giza limeingia,
Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba ati ni saa 12 ndio Sabato imefanya nini?
imeingia.
Imeisha. Hapo anapaswa kuangalia ni giza jua litakapotua ndio amejua kwamba Sabato imefanya nini? Imeingia, na Sabato imefanya nini? Imeisha.
Asante.
Mwalimu, tuwape fungu pia, maana nataka fungu kitabu cha Mambo ya Walawi 23:31.
Ele. Ndio.
Pengine unaweza kulisoma. Pia imetaja wengi wanangoja hadi saa 12.
Ni saa 12.
Ningependa asome
23
31.
23:31 kitabu cha Mambo ya Walawi inasema hivi: msifanye kazi ya namna yoyote, ni amri ya milele.
Endelea.
Samahani, msifanye kazi ya namna yoyote, ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote. Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya kenda ya mwezi wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni mtaishika sabato yenu.
Jioni nyingine.
Asante Mwalimu Mugunda. Nataka ni tumebakisha maswali kama mawili hivi natumai. Pengine tungejaliza hicho kikapu chetu, tushike simu zingine mbili ama tatu hivi alafu turudi.
Aha. Asante. Ndugu Richard kutoka Nakuru, yeye hakuwa na swali, ni kupongeza tu kipindi, sifa ni kwa Mungu. Maina kutoka Kirinyaga kio.
Shikilia pale tupate simu alafu tutarudi kwa Maina wa Kirinyaga.
Halo,
Halo.
halo, mjambo wabingwa.
Tujambo ndugu.
Mi naitwa Elda Samson Osano kutoka Nakuru.
Ndiyo Elda.
Nataka tuende katika kitabu cha Danieli 7:13.
Na 14.
Mabingwa mmefika pale?
Tuko
Tamnacha anaona unaniangalia, lakini tufike katika, wacha nisome alafu mtafanunua kwa sababu tunaongea kuhusu unabii na maandiko.
na kupata, tuko katika Danieli na ipata vizuri.
Kitabu cha Danieli 7:13 nasema, nikaona katika njozi ya usiku, hiyo ni Danieli, natazama mmoja aliye mfano wa wanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyu mzee wa siku.
Ndiyo.
Mkaweka kidole hapo, huyu mzee wa siku, wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka ya utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie.
Ndiyo.
Mamlaka yote ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Ndiyo.
Mabingwa, nataka mfananue hilo jambo kwa sababu tunaongea kuhusu unabii na kuna watazamaji wetu wengi hawaelewi mambo ya unabii. Ule mzee wa siku. Asanteni mabingwa.
Asante mzee Osano. Mzee Osano ananitupia mpaka jicho la pembe. Asante sana mzee Osano kutoka Nakuru. Anatuuliza kwamba yule mzee wa siku na tutoe sherehe ya jambo hilo. Acha tupate simu nyingine. Halo.
Halo,
Tunazungumza na nani?
unazungumza na Benjamin Wanjala kutoka Matunda Kiminini.
Ya, asante Benjamin kutoka Kiminini. Una swali?
Na swali Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi na swali langu nauliza hivi,
Ndiyo Benjamin.
wakati wa Yesu Kristo nasikia kulikuwa na manabii, lakini manabii wa saa hii Ninaona wanapotabiri neno ni lazima mpaka walipwe pesa.
Ndio.
Sasa ndio nashindwa, swali langu ndio nataka kuuliza ndugu, manabii wa saa hii na manabii wa wakati wa Yesu tunaweza kuwalinganisha pamoja kweli?
Asante. Asante ndugu Benjamin wa Kiminini. Swala lake zuri kwamba wakati wa Kristo hapakuwa na yale mambo. Tupate hii simu. Halo? Halo?
Halo, HCK.
Tunazungumza na nani?
Nazungumza na Edwin Momanyi
Kutoka wapi?
nikiwa viungani mwa Machakos.
Asante. Tupe swali.
Nauliza swali hili na napongeza kwa sababu ya unabii. Swali langu linalenga Isaya 4 fungu lake ni la kwanza, mstari wa kwanza,
Ndiyo.
ambayo inaangazia kuhusu wanawake saba ambao watang'ang'ania mwanamume mmoja, na hiyo wengi wameitafsiri kwa njia tofauti tofauti. Ndio nilikuwa nataka muelezee kwa kina hawa wanawake saba ambao wanamng'ang'ania mwanaume mmoja, hasa ina maana gani?
Wewe mwenyewe unaweza kutueleza jinsi unavyoitafsiri?
Siwezi nikaieleza sasa, nataka nisikie mtazamo wenu.
Asante, ningefurahi sana ningepata mtazamo wako. Tupate simu moja ya mwisho. Halo?
Halo.
Yes, tunazungumza na nani?
Elda Timo from Shomoroni.
Ndiyo Elda.
Naomba niulize swali. Swali langu ni kuwa
Ndiyo.
ukiangalia kuanzia Genesis 1.
Ndiyo.
Halo.
Halo.
Kuanzia Genesis 1 mpaka Ufunuo yote inaongea juu ya unabii.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa swali langu linakuwa ni kwamba leo mimi na wewe, wale manabii walikuweko, Mungu aliwatumia wakapeleka ujumbe.
Ndiyo.
Na swali langu ni kwamba je, leo mimi na wewe ambao tuko ndani ya kanisa tunaweza kuwa manabii?
Asante. Asante. Anauliza kwamba mimi na wewe tunaweza kuwa manabii katika siku hii ya leo. Mzee wetu kutoka Mishomoroni. Nadhani ile ilikuwa simu yetu ya mwisho, kwa hivyo turudi katika yale maswali yetu.
Asante mwalimu. Tulikuwa kwenye swali la ndugu yetu Maina kutoka Kirinyaga. Swali lake lilikuwa ni kwamba kuhusu manabii. Je, ni sharti kila nabii awe na uwezo wa kutoa pepo? Ndilo swali lake.
Ndiyo. Asante. Pengine walimu twende katika ni Wakorintho wa kwanza.
Korintho wa kwanza, karama za Roho Mtakatifu.
Karama za Roho Mtakatifu. Korintho wa kwanza natumai ni 12.
12 ndio.
12, pengine nikianzia fungu lile la nianzie 17. Kama mwili wote ukiwa 17, kama mwili wote ukiwa jicho, kuwapi kusikia? Kama wote ni sikio, kuwapi kunusa? Jicho tu, kuwapi kusikia? Samani 18, bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? 20, lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe. Ukiendelea na kifungu hichi mpaka ufike 28, inajaribu kueleza kwamba kuna vipengee fulani, kwamba kuna mtu fulani katika kanisa amepewa uwezo wa kuwa mwalimu, kuna mwingine amepewa uwezo wa kufasiri, kuna mwingine amepewa uwezo wa kunena kwa ndimi, na kuna mfululizo huo mzima. Haimaanishi kwamba ni kama lile jambo ambalo watu tunaongea tukiongea kuhusu kujazwa na Roho. Kuna wengi wanaamini kwamba ili kudhihirisha kwamba nimejazwa na Roho lazima ninene kwa ndimi. Kwa hivyo kama sineni kwa ndimi mimi sijajazwa na Roho Mtakatifu. Lakini hapa tunagundua kwamba kuna vipengee fulani. Kama sasa sisi walimu, kuna wengine wana uwezo huo wa kunena kwa ndimi. Lakini mambo haya yote ni kuhakikisha kwamba mwili wa Kristo umefanya nini?
Jengwa kabisa.
Umejengwa katika kanisa. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba lazima mtu aweze kuwa na uwezo fulani ndio ahesabiwe kwamba sasa yeye ni nabii wa ukweli.
Mwalimu, nikiongezea tu kidogo.
Ndio.
Mtazamaji ama tuweze kuelewa hivi. Kutoa unabii ni kipawa cha roho.
Cha roho.
Kutoa mapepo ni kipawa cha roho.
Yeye ndio anapeana zote.
Unaweza kuwa mnabii ama unafundisha ama unahubiri unabii lakini hutoi mapepo. Yote ni vipawa. Kwa hivyo si lazima ambaye anatoa unabii atoe mapepo. Lakini pia kuna uwezekano kwamba Roho Mtakatifu kulingana na uwezo wako anaweza kujalia uweze kuwa nabii sawa sawa pia na kutoa mapepo. Jambo la pili, kutoa mapepo pia kuna mara mbili. Kuna kutoa mapepo ambayo inaongozwa na kujazwa na Roho Mtakatifu. Na kuna kutoa mapepo ambayo ni kujazwa na roho chafu za shetani.
Na roho.
Kwa hivyo lazima tupambanue, na hapo ndipo utajua nabii wa kweli na wa uongo.
Asante. Ndio Mwalimu Masumbuko.
Kwa hilo neno mwalimu, andiko linasema kabisa yeye hupeana anamwagia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye vyote.
Apendavyo.
Hiyo ni kumaanisha akipenda kwamba uwe wa kutoa mapepo atakupa, na akipenda pia uwe nabii na tena utoe mapepo bado atakupa.
Atakupa.
Kwa hivyo haimaanishi kwa kutoa mapepo basi ni kigezo cha kukufanya uwe nabii. Unaweza kosa kutoa mapepo lakini bado wewe ni nabii kwa sababu umepewa nabii.
Nafikiri mwalimu, jambo ambalo huenda linamtatiza ndugu yetu ni kwamba leo hii wapo wachungaji, watumishi wa Mungu wanaodai kuwa na vipawa vyote. Wamekita mizizi katika kila karama ya Roho Mtakatifu. Ndio sababu wengine ili kujaribu kujidhihirishia kwamba wana uwezo hizi, wametumia mbinu ambazo si za hakika. Kwa mfano, watu kuleta makaratasi prayer requests, kisha wakatafuta mbinu ya kulinganisha mtu fulani aliyekuja na prayer request yake. Alafu mchungaji anaambiwa kwamba dada fulani mwenye nguo fulani ana tatizo hili. Kwa hiyo wengine tunaona kwamba mpaka mtu awe na karama zote za Roho ndio aonekane kwamba amejazwa na Roho, ambalo sivyo kwa muktadha wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Asante. Swali lingine.
Ndugu Njau James kutoka Kitale amezungumza kuhusu nuru ambaye kwa hakika ni Kristo. Ameweka wazi kitabu cha Isaya sura ile ya 60 mstari wa kwanza. Akazungumza kuhusu swali lake tena kuhusu mashahidi. Je, shahidi ni sharti awe aliyesikia tu au aliyeona? Ninaona swala hili tumelizungumzia sana, ya kwamba Petero ili kuzungumza kwamba unabii wake ni wa hakika ni kwa sababu alikuwepo vitukio hivi vikiwepo.
Hilo mwalimu.
Kristo akibadilishwa sura mlimani alikuwepo, mbingu zikifunguka Musa akishuka pamoja na Eliya alikuwepo. Yohana anasema kwamba kuna mambo mengi Kristo alitenda ambayo kweli kama tungeweza kuandika kusingefanya nini, patikana nafasi, lakini tumeandika haya machache tu ili muweze kufanya nini, ili muweze kuamini. Kwa hiyo nabii ama shahidi ambaye ushahidi wake unakubalika sio mbinguni tu, ni shahidi aliyekuwepo akaona, akasikia na kugusa ikiwezekana.
Na sisi ambao tulielezwa.
Asante mwalimu.
Ndio.
Kina Petro wanafunzi walishuhudia, waliona. Baada ya kushuhudia na kuona, ndivyo Mungu akawafanya waandike.
Ndio.
Kina Danieli wakaandika.
Wakanukuu.
Sisi tunapokea haya yote kwa imani.
Kwa imani, asante.
Hatukushuhudia, hatukuona, lakini kwa imani.
Asante. Amina. Swali lingine
Asante. Mwalimu, Warumi nao wanasema kwamba yale yaliyoandikwa waliandikwa kwetu sisi.
kwetu sisi.
Aha.
Asante.
Kitabu swali la ndugu Samson kutoka Eldoret.
Asante.
Ndio.
Samson ametuelekeza kwenye kitabu cha Danieli 7 mstari wa 13 hadi 14. Swali lake haswa linahusiana na huyu mzee wa siku. Huyu mzee wa siku ni nani haswa?
Ni nani?
Na hata tufafanue zaidi. Kifungu hicho acha kinamuongelea nani?
Asante.
Pengine kutaja kwa kidogo kabla sijampisha mwalimu wa unabii, maana ni mjuzi wa unabii. Niseme hivi, ukisoma sana kitabu cha Ezekieli 1:26, anatajwa kwamba mwenye kiti cha enzi ndio yule mzee wa siku.
Amina.
Na sote tunajua mwenye kiti cha enzi ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu. Asante mwalimu.
Asante, hata umemaliza. Pengine niliongezee tu ni ya kwamba kuna wawili wametajwa pale katika Danieli 7:13.
Ndio.
Mwana wa Adam na mzee wa siku.
Na mzee wa siku. Asante.
Ya kwamba mwana wa Adam akaja mbele ya mzee wa siku. Unapoelekea chini ndio unaona kwamba sasa akapewa nguvu na uwezo na ufalme na yote. So unabii unaposoma wengi wametafsiri kwamba inaonyesha kuja kwa Yesu mara ya pili ambayo tunangojea.
Ndiyo.
Lakini unapoangalia, unapochunguza unabii hii vizuri, ilikuwa inaongea kuhusu mwisho wa miaka 2300 ya Danieli 9:13, 14, ya kwamba patakatifu patatakaswa, ya kwamba Yesu aingie katika patakatifu mno ili aweze kuanza kazi ya hukumu.
Kweli. Ndiyo. Patatakaswa. Ya hukumu.
Ndipo akapewa hukumu. Yesu mwenyewe anasema katika Yohana 5:23 ya kwamba Baba amenipa uwezo wa kuhukumu.
Uwezo.
Kwa hivyo Yesu ndiye anayehukumu. So hapo tunaona kwamba mwana akaja mbele ya Baba ambaye ni Mungu na akapewa hiyo kazi ya kuhukumu, akawa sasa ni hakimu, ndiye anahukumu.
Amina.
Na mwisho anakuja na ufalme mara ya pili.
Amina.
Amina.
Kuna swali lingine?
Lipo. Ndugu yetu Benjamin kutoka maeneo ya Matunda.
Kiminini.
Kiminini ndio. Tatizo lake kubwa ni kwamba hata siku za Yesu kulikuwa kuna manabii. Lakini unabii waliotoa hawakulipisha chochote.
Kweli?
Inakuwaje leo hii ili ya kwamba mtu akapate kupatiwa unabii haswa kumuhusu na pengine siku zake za alafu mpaka atoe malipo?
Asante. Tuchangamkie hilo swali mbio. Nadhani
Kwa kuchangia hilo swali mwalimu, kuna vigezo vya kujua huyu ni nabii wa kweli ama huyu ni nabii wa uongo.
Huyu ni nabii wa kweli ama huyu ni
Na maandiko yametupa taswira kamili ya kumjua hasa nabii wa kweli ni yupi na nabii wa uongo ni yupi.
Ndio.
Mwanzo anasema kwamba Yesu mwenyewe anasema mtawajua kwa matunda
Matendo.
Kwa matunda yao.
yao. Kwa hivyo tutaangalia matunda yao jinsi yalivyo. Anaweza kusema yeye ni nabii, anatabiri, tukigeuka kule nyuma yeye anaenenda katika giza. Katika matendo hayo tunajua kwamba huyu si nabii. Kisha tukiangalia katika kitabu cha Hesabu kinazungumzia mtu atakayetabiri na kisha kitokee, huyo basi ni nini? Ni nabii. Wengi wametabiri kwamba mambo fulani yatatokea, hayakutokea, lakini bado wanajiita nini?
Manabii.
Manabii. Wengine wanatabiri kitu ambacho ni kwa hakika tunajua sisi zote, hata mimi si nabii, ninajua kitatokea.
Kwa mfano kesho ni Jumamosi.
Lakini
Kesho ni
August kuna kura zitapigwa.
tarehe 8 watu wanapiga
Aha.
Tarehe 8 kuna kura zitapigwa, anatabiri.
kura.
Kwa hiyo hamna unabii hapo. Ni jambo la wazi tu.
Hakuna unabii, ni jambo la wazi, lakini anasema nimetoa unabii tarehe 8 kutafanyika kura.
Asante.
Sasa hapo huyo si nabii.
Asante sana Mwalimu Masumbuo. Tunazidi kuingia katika mwisho ama tamatisho la kipindi chetu cha siku ya leo, na nakushukuru kwa ushirikiano wako mwema ambao umekuwa nao pamoja nasi. Na jambo ambalo ningependa tu kushindilia ni kwamba, ama ningependa kumwambia ndugu yetu Benjamin akae ange pia, kwa sababu juma lijalo tutakuwa tunavaa zaidi na kuelewa hawa manabii wa kweli na wa uongo. Kwa hivyo juma lijalo usikose. Tutaingia sasa, tutakuwa tuna tandaza kitambaa ama zulia letu katika swala hilo, tukikaa na tukiweza kulielewa kwa uzaidi. Kwa sasa naambua dakika zangu zimenitoka, lakini kuna jambo tu nataka tumalize, Mwalimu Mugunda, kwamba kwa dakika mbili tu hivi, kwamba tunapomkubali Kristo katika maisha yetu, tunapolikubali hili neno linafaa liwe maisha sasa. Unajua jinsi tunasema hapa kila siku, wengi wamesema kwamba Kristo ni Mwokozi, lakini hawajamkubali awe Bwana wa maisha yao.
Asante. Nashukuru. Ndio maana unaposoma kitabu cha Mathayo 3, napenda kitabu hicho. Yesu anapopelekwa na Roho mpaka nyikani ili ajaribiwe. Jaribio la kwanza ilikuwa ni kubadilisha mawe kuwa mkate. Lakini Yesu akamwambia Shetani, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Neno la Mungu ni uhai. Tunapompokea Yesu, tunampokea kwa neema, maana Yesu ni neno. So tunapompokea Yesu, Tunapaswa kuishi katika hili neno. Neno hii iweze kuwa ya kwamba ndio inatupatia uzima na maisha. Tunaishi kwa neno, tunakula neno, tunakunywa neno.
Kabisa.
Neno litatuongoza. Daudi anasema kwamba neno lako ndilo taa la miguu yangu, ndio mwangaza wa njia yangu. Neno litatuongoza na itakuwa ni chemchemi, bubujika chemchemi ya uzima katika maisha yetu. Ningependa kuambia mtazamaji pamoja nami ya kwamba tuweze kufanya neno hili liweze kuwa katika maisha yetu. Tuishi katika neno, sio kulihubiri tu, sio kusema tu, bali iweze kuwa ni maisha yetu kila siku.
Asante mwalimu Edwin, maneno yako ya mwisho pengine kuhusiana na swala hilo, kisha mwalimu Masumbu.
Asante mwalimu. Mimi nanukuu tu kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wake wa 17, ya kwamba mtu anapokuwa katika Kristo anakuwa kiumbe kipya. Paulo anasema kwamba ninakufa kila siku katika ile hali ya kuifia dhambi ili Kristo aonekane. Tujisalimishe kwa Kristo aishi ndani yetu, Roho Mtakatifu afanye kazi na dhamiri yetu katika kutuelekeza katika kujua mapenzi ya Mungu ni gani na kutuwezesha kufanya katika njia hiyo tutakuwa na kumdhihirisha Kristo katika maisha yetu.
Asante.
Neno langu la mwisho mtazamaji ni kwamba ukiangalia Tito 2, hii nuru ambayo ni Yesu Kristo, Tito amesema vizuri kwamba inapozuka katika moyo wako ina uwezo wa kukufanya uweze kusema la kwa giza lolote, uchafu wowote na maovu yoyote. Ombi langu ni kwamba ruhusu hii nuru iweze kukuzukia na itakubadilisha maisha na itaweza kwamba uwe kielelezo na uweze kuwa kuangazia wengine nuru hiyo hiyo. Mungu akubariki.
Asante sana walimu kwa kazi nzuri. Tunakushukuru nawe mtazamaji ambao umekuwa nasi katika safari hii. Na namaliza tu nikikwambia hivi kwamba tunapoangalia maandiko matakatifu kuna mambo makubwa ambayo yamo pale. Ukisoma hiyo Timotheo wa pili 3 inaeleza vizuri kwamba hili neno tumepewa kama uvuvio, kama mwanga, kama njia ya kutuongoza. Ya kutuongoza kwa nini? Kwa uzima wa milele. Na ni neno lenye nguvu zaidi katika maisha yako. Kwa hivyo tunapoongelea kuhusu unabii huu ambao Petero anaunena, tunapoangalia maandiko yana uhai na yana uzima. Na jinsi anavyosema katika Warumi 12 kwamba muishwe na mambo yaliyo mbinguni ili muweze kujua mpango mkubwa ambao mwema ambao Mwenyezi Mungu yuko nao kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hivyo tuzidi kuingia katika maandiko, tuzidi kuyaelewa na tuzidi kujua hizi funuo hizi ambazo Mwenyezi Mungu anazileta katika maisha yetu, kwa sababu zote ziko katika hali ya kutujenga na kutuimarisha katika yote. Popote ulipo tunakushukuru. Wakati huu ningependa kumwomba mwalimu wetu Masumbuko, kwa sababu wewe ndio uko karibu na mimi, pengine ungetufungia kwa ombi.
Na tuombe wapendwa. Mtakatifu Baba Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa neema zako nyingi na huruma ulizo nazo kwetu, hivi ukatupatia mwanao Kristo ambaye anathibitika katika neno lako lililo imara la unabii, ili kwamba tunapoliangalia hili neno kwa bidii linatuthibitisha, linatuimarisha, linatuongoza, hata linatubadilisha na kutufanya tufanane naye. Hebu tuzingatie maneno haya na tuwe na uwezo wa kuwa tayari kwa kuja kwako mara ya pili. Uwe nasi, ni katika Yesu tunaomba na kuamini. Yeah. Amen.
Asante sana asante sana mwalimu Masumbuko. Tunakukaribisha mtazamaji, siku ya kesho tutakuwa na huduma nzuri sana hapa katika kanisa la Lavington SDA Church ambalo liko katika barabara hii ya Vanga Road, maeneo haya ya Lavington. Kwa hivyo tunakualika kesho kuanzia asubuhi saa 2, shirikiana pamoja nasi na uweze kupata mambo makubwa ambayo yataweza kukujenga kiimani kutoka kwa mchungaji wetu ambaye tuko naye hapa Pastor Njagi na washiriki. Kutakuwa na nyimbo, kutakuwa na mahubiri na hata ubatizo mwishowe tutamaliza nao. Kwa hivyo kuwa tayari kuja ujiunge na sisi katika mahala hapa. Hope Channel itakuwa hapa moja kwa moja siku ya kesho. Nadhani sina la ziada.